Unasikiaje?
Ah, niko poa.
Uko sure?
Yes.
Kabisa.
Yes, kabisa.
Unajua hapa no mic inasikika, iko sikika, inasikika kule nje kwenye wale mafence.
Ah, okay.
Najua huku silipangi wasanii I don't pay artists kukuja kwa interview.
Sawa sawa. Yeah.
Lakini kwa mara ya kwanza, sababu najua sahi hauna pesa kabisa. Kwa hivyo huyu nimemlipa, ijulikane nimemlipa. So stupid boy, finally I have paid somebody to come on the show. Thank you so much. Mr. Champagne, mara yako ya kwanza Kenya kwanza?
Yes. Ah, mara ya pili sasa naifika Kenya.
Mara ya pili.
Yes.
Kwanza unaipenda Kenya kabisa?
Kenya ewa ni noma sana. Yaani hivi juzi kwanza ni jana ile nilikuwa fasi moja kuna magorofa afu nikaingia pale vile kagogaoga niko fresh sana. Niko fa nikitizama magorofa nasikia raha.
Ukaona basi.
Yaani kama Kenya kama Ulaya, sijui kama nibakie huku.
Ni hapa, ni hapa.
Sasa ndio Amerika hii.
Hakuna Amerika, hii ndio Amerika hii. Hii ndio yenyewe.
Sasa dada yenu sasa sinoma.
Hebu kwanza Mr. Champagne, kabla tuingie kwenye media tour, tuambie mlianzana wapi na huyu dada kwanza?
Yes. Yes, tuna muda mrefu tunaongeaga. Yeah, tuna muda mrefu. Najua mimi kumtandao kazi zangu nyingi sana nafanya kumtandao. TikTok, Instagram, Facebook, fasi yote. Hata kama sijui hapa nyuma nyuma kama mlisikiaga Mr. Champagne Kajala, sijui nilikuwa na Kajala nini.
Yes, tulisikia mambo kule Tanzania.
Yeah, kumtandao tu. Pia hata kuna business nyingi ambazo kwa unaweza kuwa unafanya business yako kupitia mtandao. Watu wengi wanafanya mabusiness kupitia mtandao. Anaweza kuwa yuko anauzisha kitu chake fulani, nguo nini. Yes, sasa mimi ni msanii na nina shida ya kufanya makolabo. Shida ya kufanya makolabo pia na wasanii wa Kenya. Na shida ya kufanya mavideo. Sasa hapa kwenu Kenya video ni pesa nyingi sana tofauti na kwetu.
Ukweli huku tumepanda, huku ni Ulaya nakwambia.
Yeah. Hata studio tu hata studio pia nayo ni pesa nyingi.
Huku si mchezo.
Sasa yeye ni tulikuwa tunafahamiana kupitia mtandao.
Okay, TikTok ama Instagram?
Tunaongea, tulianziana ku TikTok. Yes. Sasa baada ya hapo tunaongelea tukiongea kupitia TikTok nini. Sasa sometimes tunaona unaongea na mwanamke, itabidi utizame pia video zake.
Ulikuwa sure kwanza ni mwanamke kwa sababu huku tuko na wanaume, tuko na wanawake wanaume. Tuko na Shaniqua, tuko na Kamami, tuko na sasa mama yao Kinuthia.
Yes. Okay. Sawa sawa.
So sijui kwanza kama ulifanya confirmation kwanza kama ni mwanaume ama ni mwanamke kamili.
Yes. Yeah, okay. Mimi sinaona niko mimi pia na mimi ni mjanja, hata kama nilifanyia ujanja pia mimi ni mjanja. Yeah, unajua siwezi anza kumtumia mtu pesa sijawahi kuongea naye kwenye video.
Hata kwenye video.
Yeah. Hata kama tunaongea kwenye simu, unajua kuna mwanaume anaweza akisema ku active kwa sauti yake mwanamke, anaweza kaongea na kaza kabisa ni mwanamke kabisa.
Ukisikia. Bas.
Yeah. Sasa ile yote mimi naijua. Sasa tunaongea, baada ya kuongea tunawasiliana tiki pole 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 pole. Mwisho wa siku ilibidi tuanze kuongea kwa video. Sasa baada ya kuanza kuongea kwa video, ile confidence ikakua yani. Ile yani hiyo ni wa kweli yani.
Huyu ni mtu wa kweli. Alikuwa na makeup ama bila makeup?
Bila ya, kuna muda tunaongea, tunaweza tukaongea kwa makeup, kuna muda tunaongea haiko kwenye makeup.
Yuko kwenye kitanda.
Yeah, iko kwenye kitanda natulia fresh kabisa.
Mpaka anazunguka,
Yeah.
baby Champagne.
Yeah, sasa baada ya hapo tulikuwa tunawasiliana, tunaongeaga nini kila kitu. Basi mwisho wa siku ilibidi tuanze sasa kupangilia sasa nini? Tupangilie sasa kila kitu gisi na kazi zangu zizendeka. Ya ulikuwa Kenya miezi 4 imepita, ya siku kwa siku polepole, ilibidi sasa ile wakati hiyo uaminifu inakuwa, basi ilibidi sasa nianze muonesha kwamba na mimi inatakiwa pia nikifanya kazi zangu. Ya, pia ni mwanamke.
Lakini wakati huo huko Mr. Champagne haukuwa in love. Mapenzi ilikuwa kweli?
Wakati kwanza, wakati mimi namuona kwanza. Sawa? Hiyo ma project ilikuwa baadaye. Wakati mimi namuona kwanza mwanzo nikaingia kwanza na mie. Nikaenda tayari akili ikaenda.
Oh, wewe unapenda, uliona alikuwa amebeba PDG.
Unaona eh? Ya. Sasa
Najua nakuona sana Mr. Champagne. Alikuwa unapenda mizigo sana, unapenda mizigo.
nani mimi? Sio kusema mimi napenda mizigo. Sio kusema mimi napenda mizigo, lakini kila mwanaume anapenda mizigo.
Hey.
Yeah.
Unatuguza sana, unatuguza.
Kila mwanaume anapenda mizigo. Sio hata humu kuna mizigo mizuri mizuri yani. Yeah. Yes.
Ati yes.
Yeah.
Kwa hivyo sasa mkaanza kuongea.
Ya, tukaanza kuwa nawasiliana polepole siku kwa siku, siku kwa siku. Hasa maneno, unajua sometime kuna mwanamke akitaka sasa kukuingiza, akuingize kabisa kwenye njia kabisa ya kimapenzi, ujisikie sauti, hata ukilala unamuwaza, unabakia unamkumbuka kumbuka.
Wasichana wetu wako na hiyo kitu sana.
Yeah, wana maneno maneno fulani ambayo wanaongeaga, ilikuwa yani anakupeleka kabisa yani.
Ni tamu sana.
Ya, basi na mimi nikapelekwa hivyo hivyo.
We, shikilia pale.
Ya, pole pole. Ya.